Shughuli yetu ni moja ya kuzindua mpango mkakati kwa TAF kuelekea Kombe la Dunia. Kama mnavyojua, timu yetu ya taifa ya Tembo Warriors mwaka 2019 ilifuzu kwa kushiriki Kombe la Dunia ambalo linaenda kufanyika mwaka 2022. Sasa tukasema tuna haja ya kuiandaa Tanzania kushiriki na kushindana vyema na ikiwezekana kushika nafasi tatu za juu kabisa duniani, lakini maandalizi yenyewe lazima yafanyike mapema. Kwa hiyo sorry, ili kufikia huko tukasema basi tuandae mpango mkakati ambao utatuwezesha kufika huko kwa wepesi, lakini ukiwa ni wa miaka miwili, kwa sababu tuna mwaka 2021 mpaka mwaka 2022, mwezi wa 10 huko ndo tutakuwa tunaenda London kushiriki na kushindana au mashindano ya Kombe la Dunia. Sasa tuna haja ya kuifanya timu yetu ikawa imara zaidi na kuhakikisha kwamba tunakuwa na shirikisho bora linaloweza kusimamia michezo kwa umakini tunakoelekea Kombe la Dunia. Kwa hiyo tukasema basi tuandae jambo letu ili tuanze kulitangaza kwa umma na tupate sapoti, tuungwe mkono, tushikwe mkono na serikali, lakini pamoja na wadau wengine, pamoja na makampuni ya kibiashara. Tujaribu kubadilisha hata ile mindset kwamba hata sisi tunaweza tukafanya biashara kupitia mchezo wetu huu. Kwa hiyo tukasema tuandae mpango mkakati na tuutangaze kwenu waandishi wa habari ili wafikie Watanzania wote na jamii yote ya Kitanzania. Tuwe na lengo hilo, watusaidie tufikie huko. Sasa nizungumzie mwaka huu tunafanya nini. Mwaka huu tuna mpango kazi katika maeneo matatu, ukiachana na haya yote ambayo tumeyasema. Maeneo matatu. Jambo la kwanza ni kupeleka huu mpira mkoani. Kuna mikoa ambayo imetupigia simu sana, hiyo ambayo nimeitaja. Tunadhani tumeipa kipaumbele kufika huko. Kuna vipaji vingi sana, kuna watu wenye ulemavu ambao wanatamani waweze kushiriki kuitetea nchi yao, kupeperusha bendera na kuonyesha uzalendo kupitia vipaji vyao. Tunataka tuwafikie. Kwa hiyo tuna programu ya kwenda mikoani kuhakikisha kwamba tunaenda kusaka vipaji na kusambaza huu mchezo. Lakini jambo la pili ambalo nalo ni kubwa ni kwamba mwaka huu tupo katika ushindani wa kuandaa Kombe la Afrika. Lile kombe ambalo tulishiriki sisi mwaka 2019 kule Angola, tumeomba na sisi tumeombwa kwa maana ya kwamba hatuna matatizo ya corona na nchi nyingi za Kiafrika bado zina restriction za corona. Kwa hiyo wamedhani kwamba either sisi na Nigeria mmoja wapo anaweza akahosti ili kombe. Na sisi tupo katika position nzuri sana kwa sababu tumewahi kuandaa mashindano ya Afrika Mashariki na Kati na alifanikiwa vizuri sana na sifa yetu ikawa ni kubwa na uwezo tunao wa kufanya hivyo. Tunadhani tunaweza tukaalika timu kama nchi kama 15 zikaweza kushiriki kombe hilo mwezi wa 10 mwaka huu 2021. Kwa hiyo tupo katika mikakati ya awali kabisa, lakini katika mazungumzo ya vikao tupo mwishoni kuhakikisha kwamba sisi tuna hosti haya mashindano. Kwa hiyo tukasema katika mkakati wetu hiyo itatusaidia sana kutujengea uhalali zaidi wa kufika Kombe la Dunia kwa wepesi na kutoa ushindani unaoeleweka zaidi kama wenzetu wa Angola wanavyofanya katika kufanya kumobilize nchi yao katika anga ya kimataifa mpaka wamekuwa mabingwa wa dunia mwaka wa 2018. Yes. Kwa hiyo kombe hili linalokuja tunadhani na sisi tunaweza tukafanya hivyo, na tuna kila sababu, tuna nia, tuna sababu na tuna uwezo huo, kwa sababu nchi za wenzetu nyingi walemavu wanaocheza ule mchezo wana umri kidogo ambao ni senior. Sisi tuna vijana ambao wana morali, hawana mambo mengi, wana muda wa kufanya hili jambo na kuiwakilisha nchi yao. Tunadhani kama tukiwekea mazingira mazuri wanaweza wakatufikisha mbele zaidi. Kwa hiyo katika hili kwa kweli tunaomba tuwatangazie umma kwamba ili kufikia haya malengo yetu tunahitaji uwezeshaji, uwezeshaji wa material, lakini na uwezeshaji wa fedha. Mathalani kwenda mikoani, tutakuwa tunaenda na timu yetu, hawa wazoefu tunaenda nao katika hiyo mikoa ambayo tunaenda kuestablish mpira huu.
Tunaweza tukaweka hata kambi ya siku 3-4 kuonyesha mpira huu unavyochezwa, tukakusanya wenzetu, tukafanya setup ya organization katika mkoa huo, tukafanya setup ya mchezo na semina ndogo 2-3. Baada ya hapo tukaondoka. Kufikia hayo malengo katika kila mkoa tunahitaji uwezeshaji wa usafiri, kufika kule tulale, tupate kula, lakini vile vile tuzungumze, tufanye hizo semina. Lakini tunaacha vile vile na mipira katika mikoa. Mathalan kila mkoa tunaweza tukaacha mipira 10. Tunaacha magongo. Magongo yamekuwa ni adimu sana kwa watu wenye ulemavu, lakini kwa sababu yanauzwa ni bei. Mathalan pea kama hii, pea moja kama hii ni 70,000. Kwa hiyo unazungumzia pea 10, unazungumzia 700,000 huko. Kwa hiyo ina maana kwamba uwezeshaji ni unatakiwa mkubwa sana.
Kwa jina naitwa Alfani Asmani Kianga, ni mchezaji wa LCL, pia ni mchezaji wa Tembo Warriors. Kwa niaba ya wachezaji na viongozi na wadau mbalimbali, kubwa kabisa ni kupata sapoti kwa ajili ya kwenda kombe la dunia. Naamini tukipata sapoti tutafanya makubwa. Kwa sababu nimekuwa mfungaji bora kwenye ligi mara 4 Afrika, kwa nimebakisha moja tu kombe la dunia. Kwa tukipata sapoti kwa niaba ya wachezaji wenzangu wakinipa ushirikiano, na mimi nitafanya makubwa kwenye kombe la dunia. Na kingine kabisa tupate support kwa ajili ya kutangaza mchezo mikoani kwa ajili ya kutafuta timu bora ambayo tukaenda kufanya ushindani mkubwa.
Na tupo mbioni, tupo katika mchakato wa kuingia katika mashindano ya kombe la dunia mwakani, nadhani mwezi wa 10. Ya. Kwa hiyo tunaomba watu waje watupe kampani. Kombe la dunia tunajiandaa ili tupate na sisi nafasi zile tatu. Ila lengo kuwa namba 1, ila tukiteleza 2 3 sio mbaya. Sio muongeaji sana, ila mimi napenda kucheza sana. Kwa hiyo msishangae maneno yanaisha pale. Napenda wadau tu waje watushike mkono, tuwe pamoja katika michezo, kwa sababu mambo yetu sisi bila vifaa kweli inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tunahitaji makampuni mbalimbali, mashirika tuje, tupo pale Taifa tunafanya mazoezi yetu kila siku kasoro weekend. Asante sana.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.